Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mama yetu malkia wa mipasho Tanzania, anajulikana kama Khadija Omar Kopa. Ni moja kati ya watu ambao kwenye taarab ama mziki wa Tanzania unamfahamu vilivyo katika tasnia hii ya burudani. Heshima yako mamangu.
Heshima yako niitikie hivi.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Wanasema umekuwa ni mtu ambaye performance zako ziko vile vile miaka nenda miaka rudi. Unafikiri siri ni nini?
Si kwa sababu mimi naipenda kazi yangu. Hii kazi yangu naipenda na iko kwenye damu. Yaani tuseme kama Mwenyezi Mungu hichi ni kipaji kanipa. Lakini na kazi yangu kama hivyo naipenda, afu na bidii nayo na nidhamu nayo kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana unaona hivyo. Sichuji kwa sababu na bidii nayo.
Watu wengi wamefurahi sana kuona kwenye kiwanda cha burudani umemleta na mtu mwingine kwa maana ya damu mpya Zuchu. Inakaa jina lako pia litopotea, yani kwa maana ya kupotea kwenye masikio ya watu. Hii imekupa furaha kiasi gani?
Nimefurahi kwa sababu mimi sisi familia yetu watoto wangu wote ni waimbaji. Watoto wangu wote ni waimbaji. Na kijana wangu pia hapa yupo ni mwimbaji. Kwa hiyo mimi hicho kitu cha kawaida. Kwa hiyo nimefurahi kama anakwenda juu na yuko vizuri na ana bidii kama nilivyo mie, nimefurahi yeye zaidi naona sababu bado ni kijana.
Kuna watu wanasema yule mwanao aliyefariki yule mwingine, wanasema yule alikuwa na talent sana. Wewe unaweza kumuelezeaje?
Yule kiboko naye, yule ni hatari. Yule anaweza kwenda studio bila kufanya mazoezi akatengeneza nyimbo na kila kitu. Lakini ndo Mwenyezi Mungu katangulia mbele ya haki.
Unaweza kuzungumzaje performance ya kwa mfano kama mwanao Zuchu anachokifanya kwenye industry ya burudani? Kitu gani ambacho amerithi kutoka kwako
Kwa hiyo kitu gani?
kwenye burudani performance? Kitu gani ambacho amerithi kutoka kwako?
Karisi kila kitu, manake anaweza kuperformance, anaweza kuimba, anaweza kila kitu tayari.
Nataka kujua kwamba nimekuuliza kwa maana performance yako ambayo wewe una talent ambayo unayo, unafikiri mwanao ameiga kwa kiwango gani? Mwanao ameichukua hichi kitu?
Yeye yuko vizuri zaidi yule kwa sababu unajua kuna vitu vingine vinakwenda na teknolojia, manake sasa hivi vijana wale wanabuni vitu vingi. Kwa hiyo namuona yuko vizuri sana.
Nini, kuna maji sio yule mrushia. Kwa kweli kama mzazi uli feel vipi ukiona tukio kama lile, mashabiki wanafanya kitu kama kile kwake, kwa mtu ambaye hana hatia yoyote?
Vile ni vitu vya kawaida kwa wasanii. Wasanii wakubwa wakubwa pia wanafanyiwa vitu kama hivyo, ni vitu vya kawaida. Mtu anaweza kuwa anapanda mukara akaweza kukurushia kitu chochote, ni vitu vya kawaida.
Ni chuki tasnia ama ni
Wakati mwingine mtu anakuwa hata hana chuki yoyote, basi tu.
wameshakunywa?
Ashakunywa, anaona sijui vipi, ngoja nifanye kitu nionekane. Kwa vitu kama hivyo.
Sikia mtu anasema mwanao ni top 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 kwa maana ya wanawake wanamuziki, na ngoma yake sasa hivi inaitwa Hani. Unaionaje na unaonaje mtu akisema kwamba ni moja kati ya performance kubwa sana, ni kwamba yeye ni top female artist kwa sasa hivi?
Najisikia vizuri. Kwa sababu hiyo ni kazi naipenda mimi, kwa hiyo najisikia vizuri.
Unajua kama pia ni mshabiki wa Young Africans. Unaona sasa hivi Young Africa mnafanya vizuri. Unafikiri chachu ya Young Africa ni nini kwa wewe unavyoona Yanga yako?
Bidii, bidii na viongozi naona wako vizuri. Hawataki kufanya mambo ya bla bla. Unajua wakati mwingine watu viongozi wanavyopewa pesa wanafanya bla bla, wanasajili bila nini mradi na wao wapate kidogo. Lakini sasa viongozi wako vizuri na ni bidii na wachezaji wana bidii na wana ari. Kwa hiyo kula nachotaka na wala sio mimi nahangaikia tumbo, siathiriki mjini, na kula nachotaka na wala siombi mitaani. Hata mwaga kwa papa uwezo wangu jamani, oh. Sasa ninalapa naendea chooni. Hata mwaga kwa papa uwezo wangu jamani, Zanzibari tena nalapa na kwenda Air Tanzania. Nahangaikia tumbo, siathiriki mjini, na kula nachotaka na wala sio mimi tamu. Nahangaikia tumbo, siathiriki mjini, Tumbo siathiriki mjini, nakula ninachotaka na wala siombi mitaani. Hata waga kwa papa uwezo wangu jamani, Zanzibar sani na baba nakwenda na Air Tanzania, nahangaikia tumbo siathiriki mjini, nakula ninachotaka na wala siombi mitaani. Lakini njiani nikipita, huyo ndo Kopa jamani, watu wananitafuta mimi famous mjini. Lakini njiani nikipita, watu wananitafuta mimi famous mjini. Mama Zuchu